Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Mwakidudu, tukienda katika ukurasa mwingine wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna hili swala la futari sana sana lina jina lake kwa bembe.
Amina ya Allah.
Bembe, kwanza nikuulize Sheikh Mwakidudu, najua kwamba ni gani?
Bembe mimi mdogo, lakini nilipokulia nilifahamishwa kwamba bembe ni chakula cha mapenzi, ni chakula kinatoka kwa mpenzi unaletewa.
Naam, mapenzi. Naam, naam, sadaka
Wale watu ambao kwamba hawajaoa wanafanya uzinzi wakaingia nguvu kwamba kumbe kwenye sheria limo. Ni chakula cha mpenzi wako ndani ya ndoa, your wife, anakuletea kile.
kimetoka kwa wife, kama una bibi wawili watatu, lakini bibi ashaleta chakula. Sasa mimi
Sana kimefanyika sana bembe siku ya Ramadhani, wakati baada ya futari zile au chakula cha futari.
naam, naam.
Naam.
Sasa umejibu vizuri shekhe. Sasa kuna hii tabia kwamba kwa mfano Sheikh Mwakidudu na bibi watatu, lakini imefika mwezi mtukufu wa Ramadhan na pale wewe unalala kwa bibi wa mwisho yule third wife, lakini upate kwamba huyu bibi wa kwanza ametunuku kwamba madamu nimepika chakula changu cha hamu, afadhali nimpeleke yule mume wangu kule, lakini bila ya kuomba ruhusa kutoka kwa yule bibi mwenza. Amemwambia tu bwana labda, lakini yule bibi mwenza ana habari zozote. Je, itakuwa shekhe, hii itakuwa ni sawa kweli?
Ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani kuna mambo ambayo mengi tu, mbali na hilo ambapo kwamba pengine tukipata wakati tueleze, yanaweza yakakwaza, yanaweza yakaleta ufisidifu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuliko kuleta maslaha kwa jamii, kwa familia.
Kweli?
Kwa hivyo ni muhimu mashehe wa highlight wayazungumze, ili tuone tukiingia Ramadhani wa wenye ndoa waishi vipi, barobaro waishi vipi, ili wasifanye mambo yakaharibu, kama si kuharibu saumu, lakini kuharibu furaha.
Naam.
Hili ambalo kwamba umelitaja Sheikh Makoroma, bembe, unajua ni katika mambo ambayo kwamba yanaweza kuharibu mapenzi ya watu wawili ndani ya ndoa, ndani ya mwezi wa Ramadhani, itakuwa ni ubaya.
Naam. Naam.
Mimi nikilitafsiri, nimesema bibi wa pili au watatu, bwana leo yalala kwa bibi wa kwanza.
Naam.
Kwa hivyo yule bibi mmoja katika wale alete mfano kunde, amepika kunde zake, amezitia sukari, zimetiwa tui nzuri.
Ampika vibibi, ampika yani vyakula vya hamu.
Sasa nampelekea mume wangu chakula cha hamu kule kule alikolala.
Naam.
Hili litakuwa lina makosa kwa upande gani?
Naam.
Upande wa kwamba huyu bibi anayeleta chakula kule ni muhimu sana atoe taarifa kwa bibi mwenza, yule ambaye kwamba ni zamu yake mume atalala, aombe ruhusa bibi mapema, wala sio lazima kuomba ruhusa kwa mume, kwa sababu mume, mimi kazi yangu ni kufanyiwa, mimi ni fahari kwangu, mimi nimeona chakula kwa bibi yangu, najua ni chake, kwa hivyo mimi haina haja hata kuniomba ruhusa.
Bibi mwenza. Naam. Mapema. Naam. Yani wewe ushachuma kwa hivyo ngoja kula tu. Naam.
Lakini huyu nyanya yako bibi mwenza, muombe ruhusa kwamba nina chakula cha hamu, nataka kuletea bwana yetu, unaniruhusu?
Naam. Ambaye bibi mke mwenza. Naam.
Akisema ndio nakuruhusu, basi lete basi, kwa sababu usitumie nguvu nguvu, usitumie ubabe na utawala ukaleta chuki kwamba mimi nataka kujionyesha.
Na akikataa
Unajua mabibi wanashindana hivyo, wanataka kujionyesha kwamba mimi najua kupika zaidi kuliko yule mwenzake.
kuliko yule mwenzangu
Kwa hivyo alete kitu amekitoma vizuri, amepika matobosha vizuri, kayatosa vizuri na anataka kumpiku.
yampiku na
Sasa unajua itakuwa ni matusi badala ya sifa. Mimi nakumbuka yalifanyika haya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
da salam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwa bibi yake mmoja, katika riwaya ima ni Hafsa au ni Maria al-Qibtiyya.
Naam.
Sasa maswahaba wakaja kule, kwa sababu siku hiyo alala kule, kwa sababu kumekuwa na watu wengine, watu wengi, wageni wengi.
Naam. Naam. Naam.
Na alikuwa alala kwa Aisha.
Naam.
Sasa mwanamke ima Maria al-Qibtiyya au Hafsa au Juwairia.
Naam.
Unajua wakiwa Mtume Aisha na Hafsa walikuwa kidogo wakipatana, wakiwa marafiki, Bila shaka alikuwa ni Maria au Juwairia, kitu kama hicho.
Wanaelewana. Naam. Naam.
Akasema sasa mimi nataka kumpelekea chakula Mtume sasa kule kule, kwa sababu ana wageni, angalau nimsaidie mke mwenza bila kuomba idhini.
Bila kuomba idhini.
Angalia kilichotokea.
Naam.
Alipoleta chakula Aisha, kile chakula alipokiona alipiga
Naam. Kile chombo.
chombo, chakula kamwaika, vyombo vikavunjika.
Naam.
Mtume sallam kwa sababu ya rehma akacheka, akamwambia maswahaba, gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu.
Naam. Naam.
Mama yenu amefanya wivu. Mama yenu Aisha, kwa sababu sisi Mtume ni baba yetu, wake zake ni haramu kwetu kuoa.
Mama zetu wale.
Akamwambia Aisha, Aisha, chakula haina haja kukilipa, lakini chombo kilipe tafadhali. Chombo cha watu kilipe. Angalia Mtume anamtia adabu yule mwanamke. Hakucheka tu akamwambia sawa sawa bwana. Alimwambia chombo kilipe, lakini chakula haina neno. Kwa hivyo natoa dalili kwamba alileta chakula pasi na idhini. Kwa hivyo yanaweza akatokea haya Ramadhani.
Yanaweza kutokea. Naam.